Game. Give us the perspective kwa nini hii game is such a big deal to Kenyans.
Of course we have a upper chance, eh? Kwanza baada ya kudraw away against Ethiopia, then considering that Sierra Leone hawako katika race, so mi na feel we just need to win and we will win. Not that if we win, mi niko sure that we will win because we are playing at home. The crowd of course is big. We know that everybody is behind our national team, and I believe and I'm optimistic that we are going to win.
Yes. Nakumbuka back in the day, that is in 2004, nakumbuka venye Oliech aliokolea hii team, nakumbuka against Cape Verde, na tumetake so much time kwenda back to AFCON. Unafikiria ni player mgani ama ni players gani wata stand out kwa hii team wenye Kenya ikiangalia hivi nasema we are looking up to that guy to take us to AFCON 2019?
Of course pande yangu nitaianalyze ki-coaching perspective, eh? I think tuna need tu effort ya collectively, because by the end of the day we need to defend well so that Ethiopia wasifunge wa kwanza. Na mimi na believe that tukidefend vizuri na tuattack vizuri tutascore. Inamaanisha that kila line ka game ya leo ni very important, both kudefend na kuattack. Na mimi na believe pia na ile selection of course iko ya players saizi. I think ni kitu hawezi wachilia kwa saizi. Maybe nyakati zingine tumekuwa tukistruggle kwa sababu tuko pulled na maybe timu ziko na upper chance ya ku qualify, but ukiangalia kwa saizi hata kama hizo timu zingine zilikuwa na chance, but saizi I think Kenya tuko na upper chance ya kuqualify, na mimi na believe ukweli tunapita. Yeah.
Na najua ulikaa na hii team na pia umeona hii support ya leo. We like, if you see behind us, people are streaming, wakimbia wakikuja wakikuja wengi. It's so amazing. But hii ni also support, hata venye uliko hapo ni support all the time mmekuwa mkiitisha, "Please come support us, please come support us." So when you see such crowds and also when you see the government behind the Harambee Stars team, inakufanya ufeel aje?
I think kwanza hii ni feeling tosha kwa players ya kujua that everybody in Kenya ako behind hao, kwa sababu at some point maybe naweza sema mafans wote, si kila mtu alikuwa behind the Harambee Stars, wengi walikuwa na criticiziwa, but sasa I think pia players wana feel motivated kama everybody ako behind the team, watoto, wazazi, maybe government, the federation. I think everybody says ako behind the national team, na believe that hata players wenyewe wako motivated wakiona that kila mtu ako behind them. I think hawezi kubali kuangusha hiyo crowd yote. Yeah.
Thank you so much, Stanley Okumbi. Yes.